Kwenye mahusiano na mwanamke ambaye yeye mwanaume huyo anajua huyu nikimfanyia kitendo kazi ninayo ataninyoosha. Mara nyingi huwa wanakimbilia kwa aliye mdhaifu zaidi. Ndio maana kama ukichunguza utakuta hivyo vitendo wanaume wanawafanyia wanawake, wanawake wanakuta wanamfanyia house girl, wanamfanyia watoto. House girl anamfanyia mtoto. Huwezi kukuta house girl kamfanyia mama au baba. Huwezi kukuta labda mtoto kamfanyia mama. Huwezi kukuta mwanamke kamfanyia mwanaume. Mostly tunaona mwanaume kamfanyia mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwanaume mwanamke ni mdhaifu. Kwa mwanamke hata kama ana hasira na huyu mwanaume hayafanyi kwa huyu, anashuka kwa wachini wake. Kwa hiyo mara nyingi sana vitendo hivi vya ukatili au hii shauku ya kufanya ukatili huwa inatafuta point ya udhaifu, ndio inafanya yale matukio. Kwa hiyo hata wale ambao wapo kwenye hatari ya kufanyia haya matukio, kama wanaweza wakaliona hilo mapema na wakajihami mapema, wakatengeneza mazingira. Kwa mfano mathalan, binti anaolewa na mwanaume wa namna kama hiyo, lakini katika kuolewa kule baba akaweka msimamo kwamba baba huyu mwanamke, kwamba we mwanaume ukimgusa huyu mwanangu, mimi na wewe. Umenielewa? Hiyo tu inatosha kutengeneza hali fulani ya huyu mtu kusema hapa nikimgusa tayari ni tatizo. Kwa hiyo unakuta tayari umejiwekea shield. Lakini hawa watu ambao tunaona wanafanyia matukio, most of them mara nyingi huwa yanaanza kama maumivu ya kichwa, taratibu taratibu, taratibu, anakufanyia hiki, anakufanyia hivi, anaona kumbe huyu na mudu. Kwa hiyo haya matukio makubwa tunayoyaona yanakuwa ni mwendelezo, kwa sababu mtu alishapima akaona huyu mtu ni saizi yangu, namweza.
Namuweza.
Ndio maana anakuwa na ujasiri wa kufanya na kufanya na kufanya na kufanya na
Ndio maana kina baba mkituudhi watoto wanajuta.
nyie sasa si mnahamishia kule.
Tunahamishia hasira zetu kwa watoto sasa.
Kwa sababu kule ndio kwenye udhaifu sasa. Kwa hiyo unapoona mtu anakufanyia hayo matukio au hayo matendo, cha kwanza lazima ujue amekuona wewe ni mdhaifu. Na siku ukiamua kutanua misuli ya kwamba hutaweza kunifanyia kitendo, kuna mawili: aidha akudhuru kupita kiasi, ndio ile unakuta amemuua mtu, au atarudi nyuma hatofanya tena. Sasa lazima ukalculate vizuri riski. Kwa sababu unaweza ukajitutumua kusema mimi nimechoka kabisa, mimi hutanifanyia hivyo. Anasema sitakufanyia hivyo, basi nitakupoteza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni tatizo ambalo ulililea kwa muda mrefu, limekomaa. Kwa unakuta hivi. Na wengi tunaona matukio, jaribu kuchunguza zaidi, utakuta kulikuwa na mgogoro fulani ulikuwa umehiti kupita kiasi. Yaani walikuwa na migogoro sawa, lakini ukikuta tukio kama ile labda mtu ameuawa, utakuta kulikuwa na tukio hapo nyuma ambalo walikuwa wamevutana kiasi cha kutosha. Yaani kama huyu mtu alikuwa ananyanyaswa, amefika point anasema not anymore. Yaani hutanifanyia hivi tena. Hapo ndo mara nyingi sana kuna kuwaga na tukio kubwa linafanyika. Kwa hiyo ni mawili.
Naomba nikuulize swali. Kuna hali ya udhaifu ambayo inaweza ikaonekana kwa mtu katika hali na katika uwezo, kama hivyo ulivyosema kwamba mwingine ni ile kwamba kwa mwanamke kwa mwanamume udhaifu uko kwa mwanamke, mtoto kwa mama, mtoto kwa mzazi iko kwa mtoto udhaifu.
Kwa mtoto.
Kuna hali zile hali za kwamba mimi naonekana nimependa sana, mimi naonekana hii ndoa nimeitaka sana, ama yule jamaa ananijua mimi nina hela, kwa hiyo kwa vyovyote huyu kafuata hizi hela. Kwa hiyo ule udhaifu wa kwamba kwamba huyu hapa kuna kitu ambacho ni zaidi mimi ninacho na kiapply kwake zaidi ambacho hana namna, itabidi anywe.
Nacho. Hana namna.
Hii ndoa alikuwa anaitaka sana, itabidi anywe.
Yeah, inabidi anywe.
Hilo hiyo katika hali hizo ikoje?
Mara nyingi sana tunaposema udhaifu, maana yake huyu mtu anajua wazi ya kwamba kuna kitu fulani ambacho wewe unakihitaji sana kwake, na pasipo iko kitu hauna cha kufanya. Yaani anakuona kabisa you are helpless. Huna leverage yale matukio anayoyafanya. Anajua wazi huyu shida yake ni mume. Yaani huyu akikosa mwanaume maisha yake yamekwama. Kwa hiyo anaweza akawa na nafasi kubwa ya kukufanyia vitu vingi kwa sababu anajua wazi utaenda, utarudi. Utaenda kwa sababu wewe status yako kwenye jamii ni ile kwamba nimeolewa. Yaani hiyo kwako wewe hauko tayari kuruhusu mazingira yoyote ya kuitwa huna mume tena. Au labda shida yako ni fedha, kiuchumi, na yeye anakuhudumia kwa kila namna. Sasa ile kusita kufanya maamuzi kwa sababu ya vitu ambavyo unavitegemea kwa yule mtu, baada ya kwamba huyu mtu anakufanyia hayo matukio, ndiyo hasa yanatengeneza mlango wa huyu mtu kuona kwamba kumbe huyu mtu naweza nikamvuta na akavutika na bado maisha yakaendelea.
Endelea.
Kwa hiyo lazima kuna kuwa na kitu fulani ambacho huyu mtu anaona kabisa kwamba hapa nimemshikia kwenye eneo fulani. Na ndio maana unakuta sasa wale ambao kama anaamini kwamba wewe unashikamana naye pamoja na ukatili na unyanyasaji, unashikamana naye kwa sababu labda pengine ya kiuchumi, huwa mara nyingi wanapambana usifanye kazi, Usiwe na pesa zako.
Ehe.
Kwa nini? Kwa sababu anajua wazi huyu mtu kilichomfanya aendelee kuwa na mimi ni kwa sababu ya kiuchumi. Kwa hiyo akipata za kwake nimemkosa.
Basi nimeisha.
Umenielewa? Kwa hiyo utakuwa na vikoba, hela atachukua.
Eh.
Usijui utakuwa na kazi, atakwambia acha kazi, nina wivu sana. Kwa hiyo sipendi kule nje usumbuliwe. Kwa hiyo baki hapa ndani.
Eh.
Inaonekana kama ni sababu msingi sana, lakini actually anachokifanya ni kwamba aendelee kukuweka katika mazingira ambayo wewe utaendelea kumtegemea yeye ili yeye aendelee kutimiza ile adhima yake ya kuendelea kufanya vile vitendo kwako. Kwa hiyo ni kwamba anakunyima uhuru wa wewe kuwa na maamuzi yako wewe kama wewe.
Mm.
Kwa hiyo ndio tabia ya kwanza, kwamba huwa wanatafuta udhaifu. Tabia ya pili ni kwamba haya matukio ya unyanyasaji na masuala mazima ya ukatili, wengi wanaofanya wanajua hili ni kosa kisheria, wanajua sio nzuri sana mbele ya uso wa jamii, wanajua, wanaelewa kabisa ya kwamba haya mambo yakisikika kwenye jamii, mimi nitakuwa kwenye wakati mgumu na pengine naweza nikajikuta nimekamatwa na mkono wa sheria. Kwa mara nyingi sana watu hawa huwa wana tendency ya kutengeneza mazingira ambayo taarifa za yale matukio hazitatoka kirahisi. Kwa hiyo huwa wanatafuta namna ambayo watamziba mdomo mtu ambaye wanamfanyia vile vitendo.
Na sisi huku nje tuna kazi ya kusema yani siku zote hata alikuwa asemi, kumbe alishapangiwa mipango.
Ni kwamba hawa watu huwa wapo makini sana namna gani anakuziba mdomo usiseme. Kwa ndio maana unaweza kukuta akakupiga tukio usiku, asubuhi akakupenda, akakupenda, akakupenda. Yaani mpaka ukashindwa kuelewa hivi ni yule au ni mwingine. Kumbe kimsingi hapo mwambia baba yake, mama yake au nini, nimeisha. Kwa ni watu fulani ambao huwa wana change sana kuhakikisha kwamba anafanya kila mbinu kukufunga mdomo. Au unakuta wakati mwingine watu wote waliokuzunguka, wale marafiki zako, ndugu zako, wote wote wanamwamini yeye kuliko wewe.
Yes.
Mahali utaenda watakuamini. Siku zote utaonekana wewe ndio una matatizo, yule hana matatizo.
Kishajenga ukuta wake huko.
Na tena anaweza akatumia gharama nyingi sana. Yaani 200,000 3 ni atampa baba, atampa mama, atampa nani, si wadogo zako wote. Akienda kule ni mpole, ni mstaarabu, ni mwema. Kiasi kama ukienda kwambia huyu mtu huyu sio, ambia wewe tunakujua. Ni strategy ya kuziba kinywa. Sasa hawa watu huwa wana status tofauti tofauti. Unajua kuna mwingine anaweza akawa na uwezo wa kuficha hayo matukio kwa kutumia pesa. Kuna mwingine anaweza akawa hana hizo pesa. Kwa hiyo anachokifanya anaenda, pengine ndio tunaona kuona haya matukio kwa watoto wadogo sasa, kwamba huyu mtu ana ile shauku ya kufanya ukatili, lakini kugharamia kuficha uovu wake kwa mtu mzima hawezi. Kwa hiyo anaenda kwa watoto ambao wao akiwaambia wewe marufuku kusema, mtoto anaogopa. Au akimpa biskuti mtoto anakaa kimya, akimtishia mtoto anakaa kimya. Maanake huyu sasa anatamani kufanya haya matukio, lakini uwezo wake wa kunyamazisha mtu ni mdogo. Kwa hiyo anaenda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kumtishia ili anyamaze. Sasa kwa sababu jamii sasa hivi imekuwa tuna ongezeko kubwa sana la hawa watu, ndio maana tunaona kwamba sasa hadi watoto sasa hivi wameanza kuingia kwa kwenye hayo matukio sana. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa na watu ambao ndani mwake ana shauku ya kufanya ukatili, lakini uwezo wake wa kuwanyamazisha, anajua hapa Salma nikimfanyia kitendo mimi aniachi salama kwa sababu sina uwezo. Lakini ukikuta mtu ana social status kubwa, ana pesa zake na nini, anapiga matukio ya hatari na anakunyamazisha wewe ni wewe mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu anakuchanganya akili. Kwamba unafika wakati unaona labda niendelee kuvumilia kidogo, labda kesho atabadilika, au labda ngoja niendelee kumsikilizia. Kwa nini? Kwa sababu inafika point fulani akifanya tukio baya ananyenyekea. Kwa hiyo mara nyingi utakuta ataomba msamaha, atalia, atajigaragaza, atafanyaje, utasema ya amekuwa malaika. Baada ya muda anarudi kule kule mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu anatumia nguvu kubwa na mbinu nyingi kuficha haya matukio yasitoke.
I say. Inahitaji akili kubwa sana kuishi na mtu.
Umeona? Sasa.